Ujambo mwanafamilia, mwanachama na shabiki machozi wa wekundu wa Msimbazi. Karibu katika dakika 30 za kuyapitia yale yanayohusu klabu ya soka ya Simba. Kubwa wiki hii tutaangazia maandalizi ya michezo miwili ya Simba iliyobakia katika ligi kuu ya NBC, huku kocha Suleiman Matola pamoja na Patrick Rweyemamu wakipewa majukumu mapya ndani ya Simba. Mashabiki nao wataka uongozi wa Simba kufanya maboresho ndani ya kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao. Karibu sana, hii ni Simba TV.
Gadiel Kanute, Shomari Salum Kapombe anaiweka cross ndani kwa Moses Phiri, lakini bado Chama Clatous, Chama Clatous, Moses! Polisi Tanzania wanakiona cha moto, boli inatembea na magoli yanafungwa, lakini si magoli tu, yanafungwa magoli ambayo yanafurahisha mashabiki wa Simba na kuwakera na kuwanyanyasa mashabiki wa Polisi Tanzania. Mwamba wa Lusaka Triple C, nini kimetulia kama Clatous Chama? Moses Phiri akiandika bao kipindi cha kwanza kwa pasi ya upendo. Zambian combination works again. Moses Phiri na bao la pili la Simba. Polisi Tanzania wanapiga chafya na maji mdomoni. Simba 2.
Wiki hii ndani ya Simba TV tutaangazia maandalizi ya kikosi cha Simba katika michezo miwili ya mwisho ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Polisi Tanzania na ule wa Coastal Union, huku kocha wa Simba Roberto Oliveira akisisitiza kuelekea msimu ujao inabidi apate wachezaji wawili kila eneo.
Yes, we prepare one good program for us because we have two games, 24 and 28. It will be very important because we are professional. Simba is big club. We have a responsibility. Our objective will be win every game, victory. I prepare my team for win. Okay, I'm very happy about after 4 days and our players come back in good condition. Okay, this is very, very positive because we have now young players. They are ready because finish problem about the pains, no? Injury. Now we have two important players for the club, for me, and for my technical bench. For example, for second half, for change style in the field. I have two names very, very important for the club. Sepanda, okay, and Sako. Because Sako now, I spoke with him about the new strategy, because he's aggressive play with the ball, he's danger play with the ball because he's fast. I like too much. They understand because he's very, very positive. Will be very, very positive for him, for his future, okay? The Panda too, okay? I'm very happy about the two young players, okay? Because I work for the club, for future of the club, okay? In my opinion, we have now step by step, we build one good team, one good, good family, okay? One dream for winning every game in every competition. Big club, you cannot think, I don't need a draw is good now, win. The same Simba, you need to see, we need to prepare our mind for win. You cannot win just a day of the game. You need to prepare your mind for winning. It's my objective.
Okay, we're playing two team, Police Tanzania and the Coastal Union, but not a good position in Tanzania Premier League table. For you, it's not hard to play team against this position?
No, listen, for me, my objective, I repeat the same, the base of the team. Okay, the base of the team, because after that, have holiday, okay, have time for recovery, and our objective will be important competition, international competition, okay, in August. But my objective will be repeat the same base, but During game, change, give opportunity for prepare for the young players with experience inside the pitch. It's my objective. But I'm very happy because Simba now, many people respect Simba. Why? Because we have one base with experienced play and young. You know, young players is my objective. And now I go to pitch, I have more two important key players for second half, for 45 minutes. And why not start game? Football is every day. It's not every 1 week, every 1 month. I play well in the past. No, football is now. It's my objective.
Last question for you. After two match, do you have any plan, any strategic, any objective, especially for next season or CAF Super League when it's coming August?
Yes, important question, because I start after finish these two games, okay? I have an important meet with chairman about this point. But we start. But now I cannot talk because, you know, we need time. For me, it's very important finish two games, okay? And after that, I think the club know very well, because for me it's most important, for example, every position two players, because sometimes one player is injured, I can use another one the same level, okay? And in the last season, too much problem about the injury, pain, operation. Então, we need to build a good team about this point, because it's very, very, very important. Repeat the base of the team, because if I have one good base, okay, I have my structure inside the pitch, you know, it's my objective. And now I have two in the future, some new players come, yes, for stay every position two players. I think it will be very positive. My objective will be every time to be champion.
Lakini pia meneja wa habari wa Simba ameelezea programu ambazo zinaendelea hivi sasa katika viwanja vya Mo Simba Arena, huku akisema pia mbali na michezo hiyo miwili ya mwisho, programu hizo pia ni maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
Kikosi chetu kinaendelea na programu ya mazoezi kwa ajili ya mechi zetu mbili za mwisho. Hapa nikizungumzia mechi dhidi ya Polisi Tanzania na baada hapo mechi dhidi ya Coastal Union. Tangu ratiba ilivyosogezwa mbele, kikosi chetu kimeendelea na programu ya mazoezi kama kawaida katika viwanja vyetu vya Mo Simba Arena pale Bunju. Dhamira yetu ni kuendelea kuitengeneza timu imara kwa ajili ya mechi hizo mbili, na tunahitaji kuibuka na ushindi katika mechi hizo mbili, pamoja na kwamba kwa upande wetu kama Simba na tayari tumeshamaliza ligi, lakini mechi hizi mbili kwetu zina thamani kubwa ya kupata ushindi, na ndio maana tumeendelea na program ya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fiti kuelekea katika michezo hiyo miwili. Lakini kiujumla ni kwamba ni kama tayari tumeshaanza maandalizi ya msimu ujayo. Hiki ambacho kinafanyika hivi sasa kwenye viwanja vya Mo Simba Arena chini ya Mwalimu Robertinho na Mwalimu Juma Mgunda ni maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi msimu ujao, kwa sababu msimu ujao unaanza very soon na utaanza kwa nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo lazima tuanze maandalizi, lakini vile vile michuano ya CAF mwakani ya msimu huu utakaoanza itaanza mapema sana. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea mazoezini hivi sasa ni program ya maandalizi kuelekea msimu ujao, na unaweza kuona ni kwa namna gani tuko serious kwa msimu ujao. Ndio maana tumeamua kuanza mipango mapema kuelekea msimu huu.
Naam, Simba Sports mapema wiki hii walimtambulisha Patrick Rweyemamu kama mkuu wa programu za soka la vijana, huku Suleiman Matola akiwa kocha mkuu wa timu hizo za vijana.
Kwanza nashukuru kwa kuweza kufika kwenu na kuweza kuwahabarisha wananchi wote, taifa kwa ujumla na dunia kwa ujumla wake. Kifupi ni kwamba mpira hauwezi kuendelea bila kuwa na uwekezaji hasa katika sekta ya vijana. Mpira unaanzia kwenye vijana na mwisho unakuja kuwa kwenye senior team. Sisi kama Simba tulishawahi kufanya hii kazi na tuliweza kufanikiwa na matunda yake yanajulikana. Nadhani CEO ametoa mfano wa wachezaji wawili, lakini nadhani mbele ya safari siku moja mbili zijazo tutatoa reference ya wachezaji ambao tuliweza kuwa groom kuanzia mwaka 2008 mpaka 2015, ni takriban wachezaji 250. Tunaamini kwamba hakuna klabu yoyote Tanzania mpaka katika Premier League mpaka kwenye madaraja ya chini ambayo hayajawahi kuwa na mchezaji ambaye amepita kwenye youth development ya Simba. Sasa nini matunda yake? Matunda yake ni mengi kwa faida ya taifa na faida ya Simba Sports Club kwa ujumla wake. Unajua tunatafuta wachezaji wenye vipaji, tunatafuta wachezaji wenye uwezo, tuna create ajira. Na vile vile tunapunguza mchakato wa usajili vile vile, kwa sababu mwisho wa siku kutafuta kitu ambacho hujakiwekeza kinakuwa kina changamoto zake. Na vile vile tunaingia kwenye soko la kibiashara. Unajua unapopata wachezaji maana yake huwezi kuwatumia wote katika timu yako, lakini at the end of the day maana yake unaweza ukawauza nje na ndani katika vilabu vingine. Kwa hivi ni vitu vichache. Leo ni siku ya introductions. Tunashukuru kwa uwepo wenu. Nadhani tushirikiane. Tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna uwezo wa kutekeleza majukumu yetu na kuitoa Simba hapa ilipokuwepo. Na la mwisho tukumbuke ni kizazi, kwa sababu tunapozungumza we have been introduced hii kizazi kwa almost miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo maana yake hapa kuna changamoto nyingi ambayo imetokea. Kwa hiyo kuna kizazi ambacho kinapotea kwenye mpira. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kugroom kizazi kingine ambacho kitasaidia taifa na Simba Sports kwa uwezo, kwa upana wake mkubwa. Nashukuru sana.
Mimi kikubwa kwanza nipongeze bodi na uongozi kwa kuweza kuliona hili, kwa sababu kiukweli ni jambo muhimu na kwa kuweza kutukabidhi sisi. Kwetu sisi kama alivyoongea Patrick meneja, so jambo geni kwetu, tulishalifanya na tukafanikiwa sana. Kwa hiyo nafikiri na sasa hivi kwa sababu limekuja kwa nguvu nzuri na uwezo mkubwa, nafikiri tutalifanya kwa ubora zaidi kuliko kipindi kilichopita. Kwa hiyo tuna imani tutazalisha vitu vizuri zaidi kuliko vile ambavyo tuliwahi kuzalisha kipindi cha nyuma. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwashukuru sana. Kwetu sisi imebaki ni utendaji, sisi ni walimu. Sitaiangusha bodi, sitaangusha wapenzi wa Simba, nitahakikisha nafanya kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji mimi nifanye katika hii youth development.
Mara baada ya utambulisho huo, meneja wa habari wa Simba Sports Ahmed Ali alitoa baadhi ya rekodi za nyuma ambazo Suleiman Matola pamoja na Patrick Rweyemamu waliweza kuziweka wakiwa na kikosi cha Simba.
Wawili hawa tayari wameshaifanya hii kazi miaka 11 iliyopita na kaifanya kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Wengi wenu pengine mlikuwa bado hamjaanza tasnia hii ya habari, lakini mwaka 2012 yalianzishwa mashindano yanaitwa Bank ABC Super 8. Zikachaguliwa timu 8, 4 kutoka Tanzania bara na 4 kutoka visiwani Zanzibar. Simba Sports Club tukaingiza timu yetu ya under 20 ikisimamiwa na Patrick Rweyemamu pamoja na Selemani Matola, na timu nyingine zikaingiza vikosi vyao vyote kamili. Tukampiga Mtibwa goli 3 pale fainali, tukachukua ubingwa na mashindano yakafia hapo. Sasa hiyo ni miaka 12 iliyopita, nazungumzia 2012. Wakati huo Matola anamiliki license ilikuwa ni C ile, hata C alikuwa hana, alikuwa na intermediate ambayo hata mimi nayo, umeona bana. Kwa hiyo ni miaka mingi iliyopita. Sasa hivi tunamzungumzia Matola ambaye anachukua license A ya CAF. Kwa unaweza kaona program imempata mhusika mwenye kiwango cha hali ya juu kiasi gani. Makocha kama hawa wengi wanawatumia kwenye Premier League, lakini sisi tunamchukua Selemani Matola tunampeleka kwenye youth program. Tunaamini kule ndio kwenye msingi halisi wa mpira wa miguu.
Patrick Rweyemamu wakati huo unazungumza, miaka 12 imepita, ameshakuwa na experience kubwa sana hapa, ana robo finali nyingi sana za Champions League, ana uzoefu wa hali ya juu sana. Tunamchukua anakwenda kupika watoto wetu. Kwa hiyo ni program ambayo Simba tumeitolea macho kweli kweli, kwa sababu tunaamini biashara ya mpira wa miguu inaanzia huko.
Mashabiki wa Simba nao wameendelea kutoa maoni yao huku wakiutaka uongozi wa Simba kufanya usajili mzuri kuelekea msimu ujao.
Simba pale kuna maboresho sehemu nyingi. Tunatakiwa tumpate kwanza mbadala wa Kapombe. Kapombe ndo anaenda, Kapombe kashachoka. Tusiangalie tu huku na huku afu wengine mkawaficha, hamna. Tunatakiwa tumpate mbadala wa Kapombe. Kama Kapombe yule anavyotoka Azam kuja Simba, tumpate Kapombe yule mbadala wake. Pia na namba 4 pale Babu, anatakiwa apatiwe namba 4 Babu mwingine. Babu kashachoka pia, anatakiwa namba 4 mwingine. Kama alivyosema ndugu yangu hapa, midfield anatakiwa mchangamfu, yaani mwenye akili nyingi kama Chama.
Mtu wa mbele hawezi kupata mpira bila mtu wa katikati. Na mtu wa mbele anafunga bila watu wa katikati wakiwa jumu wajanja kwenye kuchukua kuondoka, kuchukua tuondoke, ndio goli inapatikana. Kama watu wa katikati ako sio wazuri katika kuchukua tuondoke, basi kuwa mtu wa katikati mwingine yeye kazi yake ni kucheza katikati tu, lakini hana ile ujanja, tuchukue nipe tuondoke, nipe tuondoke, ni tukampe mtu wangu mbele afunge. Watu wa katikati wakiwa wazuri, mtu wa mbele anafunga. Unaweza ukasajili mbele hata kama Ronaldo, kama apelekewe mipira hawezi kufunga. Unaanza nyuma, anampa mtu wa katikati. Mtu wa katikati anaondoka na mpira, anampa mtu wa mbele ndo anafunga. Akianza kusema kwamba yule Boko afungi, Baleke afungi, hiyo huyo mtu haelewi mpira. Mpira una sehemu ya tatu ya kucheza. Wako watu wajanja wajanja kupeleka mpira mbele. Wanacheza katikati lakini hawana ujumuishi wa kwa katikati watu kuwapelekea watu wa mbele mpira. Siku zote asikwambie mpira mtu wa katikati ndio unaopeleka mpira mbele. Uangalie Man City wale watu wa katikati walivyokuwa watamu wanavyochezea mpira ndio wanaondoka na mipira wale. Unaona walivyo wale. Ndio maana yule jamaa kule kila wakati akipelekewa anafunga kutokana ana watu ambaye wajanja pale. Wanachukua mpira nipe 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 tuondoke. Kanuti si nani hao wanacheza katikati lakini sio wajanja wa kujumuisha. Alafu lingine Simba, tukitaka tuendelee na maendeleo ya Simba, tuvumiliane kwenye walimu. Mwalimu hawezi kukaa kwenye Simba siku mwezi mwaka mmoja, huwezi kutengeneza timu hata siku hii moja. Walimu Man City nani hao wanakaa na walimu Liverpool wanakaa na walimu miaka 8, miaka 3, miaka 4, ndio timu unaitengeneza. Lakini leo Simba hapa katikati walimu mara Mgunda, mara mwingine kakimbilia Ulaya, mara basi ovyo ovyo. Ndio tatizo linakuwa hapo. Alafu sisi wapenzi wa Simba tu wavumilivu. Tukimpa mwalimu lolote kitakayotokea kwenye mpira, tukifungwa, tukipata nafasi ya tatu, tushukuru Mungu, tuendelee tupange timu. Timu haiwezi kupangwa kwa siku moja, kwa mwezi, kwa mwaka mmoja, hata siku moja. Timu inakaa kwenye system miaka 3, miaka 4, tuvumiliane. Lakini sisi tuna haraka, tunaweza kumwambia mara mwalimu huyu, mara mwalimu huyu. Unajua mwalimu ndio nini? Sasa kila mtu akija bwana anakuja na ufundishaji wake. Ndio maana tunafeli. Tunakuwa tunapambana tu, lakini kwa sababu tufanye nini? Hata mimi nikiwa mwalimu pale utaniita, nitafanya kazi. Mtanipa, mtanivumilia. Tuvumiliane mpira, mwalimu avumiliwe. Tukae naye miaka 3, miaka 2. Bwana hapa mwanangu ushatushinda sasa. Sasa miaka hii 3 inatosha bwana. Uje tufanye yote, nenda tutamchukua mwingine. Lakini sasa mwalimu mwaka mmoja unatoa, mwaka mmoja unatoa. Hauwezi kufanikiwa kwenye mpira. Liverpool wana mwaka, Klopp ana miaka 8. Man City Guardiola ana miaka 7. Yuko pale, umemvumilia wanakwenda. Sasa hivi ndio bwana kibakia nini? Umeona anakwenda vipi? Sababu unajua mpira ni kama ukiwa mwalimu kama watoto wa shule. Unakaa nao unachekechea, mpaka wanakuelewa. Lakini sasa sisi tuna haraka. Wapenzi tusiwe na haraka, tumwachie mwalimu akae na timu. Tukikamata nafasi ya pili sawa, tukikamata nafasi ya kwanza sawa, tukichukua ubingwa sawa, tuvumiliane na mwalimu. Ndio tatizo liko kwenye Simba. Tuna haraka mno kwenye mpira. Mpira huna haraka. Tukitaka mafanikio, kuna timu Uingereza zina miaka 22. Hata klabu bingwa kule hajachukua Uingereza. Toka ianzishwe timu sengine sisi hatujazaliwa. Ile ligi ya kule Uingereza hajachukua, na bado anapambana tu. Lakini sisi haraka haraka tukianza leo, kesho ubingwa, kesho kwa bingwa tubebe, sasa itakuwa wapi?
Kuhusu wachezaji, kuangalia kuhusu wachezaji. Kwa hiyo sasa ukanda wote wa Afrika kila mtu kang'ang'ania wachezaji wake. Kila mtu kang'ang'ania wachezaji wake. Mimi nasema sitaki kuongea sana, kikubwa tu kwanza nasema Tupate maskauti wazuri, tuangalie vizuri, wachezaji wazuri wanaotusaidia kwenye zile nyanja tofauti tofauti. Lakini kusema uangalie eti mchezaji tukamtafuta mchezaji fulani, mchezaji fulani ashakuwa na watu, ashakuwa na timu yake. Ni hilo kwangu mimi naona zaidi kubwa hilo. Tuangalie tu scout wache scout wafanye kazi yao basi. Lakini sasa kutafuta wachezaji kwa sababu Super Cup, tuangalie tu hicho scout wafanye kazi yao. Kingine hamna kitu nilichofurahi sana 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 Simba. Kikubwa sana mpaka mimi nafsi yangu sasa hivi imesuzika. Kuna watu wao wawili bodi kuwachagua watu wale Rweyemamu na nani Suleiman Matola kurudi kule down ndo sahihi sahihi sahihi. Tutapata kwa tutapata washambuliaji wazuri, tutapata mabeki wazuri wale tunaozungumzia tutapata pale. Hiyo Simba ilishindwa walisahau zamani. Hiyo ndio tunatakiwa sana. Sasa vijana tutawapata wenyewe. Maana sasa mpira bila vijana mambo hayaendi. Unaona wachezaji mabei makubwa huko. Na sisi tunao vipaji vikubwa kushinda watu wa huko. Na hawa Matola na Rweyemamu long time wanachezaji zaidi ya 200 na ngapi ukiangalia sana. Wale wachezaji wa timu tofauti tofauti za Tanzania Bara Ligi. Kwa hiyo walivyorudi wale waje huko chini waangalie huko. Mpaka kwetu Mkamba kwa Chamgoi huko ndani ndani waingie wakaangalie. Watapata wachezaji wapo wazuri, watu wadogo wadogo.
Watu wa kuongeza tunatakiwa kwanza tupate mbadala namba 4. Tunatakiwa pale tupate namba 4, na namba 4 mwenyewe tunatakiwa tumpate awe na kimo, asiwe namba 4 tu kama Jobu, awe na kimo, awe mrefu, ikiwezekana amzidi hata Inonga pale. Tunakuja midfield, lazima tuongeze kiungo kama atakuwa mmoja au wawili, mwalimu ndo anajua, lakini katikati lazima tuongeze tena mtu mwenyewe wa kuongeza. Tunatakiwa tumuongeze mtu ambaye ni pia mwenyewe pia asiwe mfupi bwana, awe na kimo, umenielewa? Awe na kimo na asiwe anacheza anakaba sana, awe mchezaji wa kugeuka geuka, awe anajua kuchezea mpira, awe na nguvu kama za Mzamiru, akili kama za Chama. Tunatakiwa tupate midfield huyo. Afu kule mbele tuongeze striker mmoja. Fili hatujajua wanani wa madokta wanasemaje, huenda pengine ana majeruhi ya kudumu, mechi anacheza mechi hachezi. Baleke peke yake hatoshi, lazima tupate mbadala. Fili kaumia, Baleke yupo, afu ana mwenzie Baleke. Kwa hiyo lazima tupate namba 4 midfield na striker pale. Mwalimu mwenyewe anajua zaidi. Naam. Yaani namba 5 naokuambia mimi ni katika pale kuna watu wawili, Enoki au vipi bwana na nani na huyo mtu na Onyango. Kwa hiyo pale mtu mmoja tuongeze mtu mmoja kwa sababu Onyango kama Onyango hatoshi. Tumuongezee mtu Onyango. Umenielewa? Lazima pale nani Enoki tumpatie mbadala wake. Huyo mtu awe mrefu, asiwe akiwezekana amzidi hata Enoki. Mlango pale sisi lazima tuongeze. Hilo nalo vile vile neno mlinda mlango lazima tuongeze. Aishi Manula naye vile vile muda mwingine anahitaji kupumzika. Aishi Manula muda mwingine anahitaji challenge ya golikipa mwingine kumzidi yeye. Na ikiwezekana mwalimu kama atakuwa anaona vizuri apatikane golikipa kumzidi hata umbile Aishi. Aishi Manula ni mrefu lakini hana urefu wa kutisha katika milango. Tunapocheza ni pagumu, wenzetu tunaona magolikipa wao jinsi walivyo, tunaona wachezaji wao walivyo, kwa sababu wachezaji wanachagua wenyewe. Tunamtaka huyu, tunamtaka huyu, tunamtaka. Kwa hiyo usiletee mchezaji kama hayupo katika kiwango mwalimu ambaye anachokitaka. Weight ni nzuri, ina mata katika mpira. Luis huko alipokwenda maeneo ni magumu, na ugumu wake una aina nyingi ya ugumu alichoshindiwa. Kuna ubaguzi, kuna umri, kuna mtu mweusi, sijui kuna vitu vingi tu. Kimimi naunga mkono akirudi pale atakuja kufanya kazi, kwa sababu Miquissone tumemuona na si mkubwa wa kusema labda ndo anaondoka, yupo katika macho, yupo kati kwa kati, sio mdogo sio mkubwa kwa sasa hivi alipo. Kwa maana ni mchezaji ambaye mimi nakubaliana na mwalimu, nakubaliana na mtu yote kwamba 100% akija apata perform vizuri tu kutokana na ile type yake ya uchezaji, mimi namkubali.